Utamaduni wa Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani toka enzi za mitume ni kufuturu kwa pamoja. Yoyote mwenye chochote ndani kwake anatoa na wanafuturu pamoja, kama ni familia, kama ni majirani, basi watu walikuwa na ada ya kufuturu kwa pamoja. Lakini siku za hivi karibuni utamaduni huo umepotea. Lakini hii leo niko hapa Kinondoni, mtaa wa Togo, kama unavyoona jamii ya hapa imetoka, wakazi wa hapa wametoka kukutana na kufuturu kwa pamoja. Yule ambaye amepika cha kwake ndani kwake ametoka na kuja kushare na jamii. Na hizi ni harakati ambazo zimefanywa, lengo ni kurudisha utamaduni wa Waislamu ule ambao ulikuwepo enzi hizo za kila mtu kutoa futari yake na kufuturu kwa pamoja.
Tumeamua kulifanya jambo hili kwa sababu ya kurudisha silka na utamaduni wa mila yetu ya Kiislamu, na lina umuhimu kwa sababu tumekuta utamaduni wetu wa Kiislamu umepotea katika jamii. Jamii imepoteza mwelekeo kimaadili. Hivyo tumeamua kuwafanya haya ili tupate ushirikiano na kusaidizana katika kurudisha dini ya Mwenyezi Mungu rudi katika njia yake.
Sisi kama watu wa Kinondoni mjini hili jambo tumelipokea vizuri na tunakuombeni Mwenyezi Mungu hili jambo liwe la kudumu.
Na katika hafla hii yuko hapa kiongozi wa Baraza Kuu na Taasisi za Kiislam Sheikh Kundecha, ambaye amefika hapa kujumuika na wakazi wa mtaa huu katika futari hii ambayo imekuwa ni futari ya pamoja.
Hii ni moja ya shughuli zinazofanywa na taasisi. Nimeshukuru kuona taasisi za wanahabari zinafanya jambo hili. Imekuwa ni jambo jema ambalo linahuisha udugu na mapenzi katika Uislamu. Kama tunavyofahamu, Uislamu unataka kutafsiriwa kwa vitendo. Hili linalofanyika hapa linatafsiri kwa vitendo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika waumini ni ndugu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba kama kuna jambo mzuri anaweza kulifanya mtu, kwanza ni kulisha chakula, na sasa hivi inafanyika kazi ya kulisha chakula, lakini pia kutoa salamu kwa unayemjua na asiyemjua. Hayo yote inatilia mkazo umuhimu wa kuwa pamoja, umuhimu wa udugu na mshikamano, umuhimu wa maelewano. Na mahali pengine Mtume Muhammad anasema hamwezi kuingia peponi mpaka muwe waumini, hamwezi kuwa waumini mpaka mpendane, hamwezi kupendana mpaka muwe na tabia ya kupeana salamu. Kupeana salamu, kupeana chakula ni jambo linagusa mapenzi na mahusiano kwa kiwango kikubwa.
Kama unavyoona mtazamaji, mambo ni mazuri kabisa na mimi nishajipatia futari yangu. Kwa hivyo nakusihi na wewe pamoja na majirani zako muweze kuanzisha utaratibu huu wa kufuturu kwa pamoja. Kutoka Kinondoni, mtaa wa Togo hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Balkis Njuki wa AzamNews.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.